تلاوة وقيام رمضان.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Mwenye kuuliza anauliza ni nini hukumu ya dawa ya macho ama dawa ya masikio ama dawa ya pua, yani kutia kitone katika sehemu kama hizo ndani ya mchana wa Ramadhani. Tunasema wallahu a'lam, kitone ambacho kwamba hutiwa katika macho si katika mambo ambayo kwamba yanaharibu saumu, kwa sababu jicho si katika zile tundu ambazo kwamba ziko wazi. Kwa hiyo kutia kitone kama dawa katika jicho ndani ya mchana wa Ramadhani, wanazuoni wanasema kwamba si katika mambo yanayoharibu saumu, hata kama utapata utamu wake au ladha yake katika halqi yako ama katika koo yako. Kwa hiyo dawa ya jicho si katika mambo yanayoharibu saumu. Ama kutia kitone katika sikio na katika pua ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanaharibu saumu, kwa sababu pua na sikio ni miongoni mwa tundu ambazo kwamba zinahesabiwa ziko wazi. Kwa hiyo chochote ambacho kwamba unaweka katika sikio ama unaweka katika pua, moja kwa moja huwa chaingia katika jaufi yako. Kwa maana hiyo saumu yako itakuwa imeharibika. Kwa hiyo kiufupi na khulasa ni kwamba dawa ya macho si katika inayoharibu saumu, isipokuwa dawa ya masikio na dawa ya pua ni katika zile ambazo kwamba zinaharibu saumu. Wallahu a'lam wa shukran.
يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة.